Vinaweza kuleta unafuu, kwa sababu hadhari Allah mwenyewe kasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum famfiru thubatin au infiru jamia. Katanguliza kuweni na tahadhari, ye mwenyewe ndo kaagiza. Kwa hiyo unachukua tahadhari kwa kutekeleza agizo la Allah, unaabudu. Usende kizembezembe tu kwa sababu mimi sifika, maajali yangu haijafika, alafu ufumbe macho ukate barabara tu. Mpuzi utakuwa we. Chukua tahadhari kwanza, tulia, angalia huku, angalia huku. Maana wakati mwingine si kwa mazoea, mimi najua nikivuka hapo ni tahadhari na gari za huku tu. Kumbe wakati mwingine hutokea huku. Mimi nishagongwa na baskeli pale Radio 1. Kwa hivyo hivyo navuka njia hii, natoka huku naenda huku madukani, hatoka jamaa na baskeli kawiva huko kanigonga. Nikasema uzembe wangu kwa sababu sikuchukua tahadhari ya upande wa huku. Kwa hiyo tahadhari inapunguza maafa, na dua pia inapunguza, kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yaruddu alqadara illa duau, hakuna kitu kinachoizuia kadari ya Allah zaidi ya dua anayoomba mwenyewe. Utakuwa umekaa ushafanya ibada zako, halafu unamuomba Allah, nikinge na hichi, nikinge na hichi, nipe hichi, nisaidie hichi. Allah akisikiliza yale maombi yako, pengine kuna kitu alishakukadiria huko mbele, kasikiliza dua yako, kaijibu, akakupunguzia maafa ya lile jengine.